Wote unaoona ni wageni, na unaweza kuona tena upande mwingine au wanaitwa Pathfinder wameweza kujipanga tu kwa maandalizi tu, wanajipanga panga tu ili waweze kukaribisha bibi harusi ndani ya kanisa, na sherehe itakuwa inaendelea pale, itakuwa tu ni vizuri. Tutakuwa tunaona tu pia vile watakuwa wanafanya matching yao na itakuwa inapendeza. Ukumbuke tu hawa au huwa wanafanya matching ya hali ya juu sana na huwa inapendeza watu wengi sana. Kwa upande mwingine pia nitakuwa tunaendelea kuongea na wanadada ambao wameweza kufika tu hapa pia kwa hii sherehe, na wengine pia wameweza kuongea, umeweza sikia sauti zao. Wacha tu nikaweza kujiunga na huyu dada akaweza kunieleza jina lake na labda imekuwa kwa namna gani. Dada, kwa kunieleza tu jina lako na mbona uko mahala hapa?
Naitwa Masi.
Yes.
Na tuko hapa kwa sherehe ya Isaac na Sylvia.
Vizuri sana. Labda upee mwingine pia naye akaweza kutufahamisha tu jina lake, itakuwa ni vizuri. Naona wanadada wanapendeza sana, wanapendeza, wamevaa nguo zinapendeza sana. Kwa kutufahamisha tu, ukianza na majina, unaitwa nani na imekuwa kuwaje mpaka ukafika mahala hapa siku ya leo?
Okay, my name is Samantha.
Yes.
And I'm here because of the wedding of Isaac and Sylvia. Thank
Oh, mpenzi mtazamaji, leo ni siku nzuri sana kwa huyu msichana Sylvia. Leo anaenda kuwa mama kirasmi, na ukiona ako ndani ya gari, gari hili ni nzuri sana. Sylvia, unajihisi namna gani ukiwa hapo tu ndani ya gari?
Vizuri sana.
Unajua leo sichakuuliza jina la, lakini ni vizuri tu kwa manufaa ya mtazamaji pia kumweleza majina yako kamili na inakuwa ni vizuri.
Rudia.
Ni kwa manufaa tu ya mtazamaji, ukimweleza majina yako kamili itakuwa ni vizuri.
Sylvia Chemngetich Maiyo.
Unajihisi aje kabisa? Unajihisi?
Nimefurahi sana.
Sana sana. Kushinda ile siku ya pre-wedding?
Sana. Imepita hiyo.
Nini sasa imekufurahisha leo kushinda siku ile?
Hii ni sherehe kubwa kupita ile.
Kupita ile. Leo unaenda kufanyika mama.
Na leo ninavishwa pete.
Mume wako tumeshaongea na yeye na amefurahia sana. Labda wewe utaweza mwambia neno gani?
Mimi naweza ambia asante kwa maana hakuweza kunidanganya.
Hakutanganya.
Hakunidanganya.
Kuna watu wengine huwa wanatanganya, si ndio?
Yeah.
Okay. Na wewe utakuwa namna gani?
Pia nami nitamheshimu.
Utamheshimu. Mtakuwa mnaishi vizuri, utampea usaidizi yote yenye anahitaji.
Yeah.
Ni vizuri sana. Nimeshukuru tu kwa siku ya leo pia kuweza kuongea na wewe, na vile sherehe itakuwa inaendelea tu, tutakuwa tunaendelea kuwasiliana nawe na itakuwa ni vizuri.
Asante.
Asante sana kwa kuweza pia kufika, kwa sababu kama ungefika hii sherehe haingekuwa. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kwa manufaa tu ya mtazamaji, huyu ni baba ya Sylvia ambaye hapo awali tulikuwa tumeweza kuongea naye, na leo ni siku ya harusi. Sijui ako na yapi kwa kutueleza tu kwa majina yako tu na unajihisi namna gani?
Kwa majina mimi naitwa Philip Maiyo.
Yeah.
Na nafurahi mimi naleta mtoto yangu akuje aoleke pande hii.
Sasa umeamua msichana leo atoke kabisa.
Atoke kabisa akuje sasa kwake ajenge msingi yake.
Labda Unaambia aje tu neno lingine la kuwashauri, unawashauri aje?
furaha kwangu. Na washauri wakae mzuri, wakae na waende kanisa. Nafurahia hao kabisa vile jinsi wametukaribisha hapa Kuinet.
Oho, ni vizuri sana.
Asante sana.
Nimeshukuru kwako kwa kuweza kupali pia kuachilia msichana aende. Unajua baba, kuachilia msichana inakuwa ni ngumu kidogo.
Lakini nimefurahi juu nimeletwa hapa na gari ingine kubwa sana, sijawahi kupanda, nikafurahia sana hii.
Huyu msichana amefanya ukapanda gari kubwa kama hiyo.
Kubwa sana, hata nilikuwa nafikiri ni ya Ruto. Nimeshangaa sana.
Vizuri sana. Haya, asante sana.
Asante sana.
Haya, labda niweze kuongea tu na mama pia atueleze anajihisi namna gani. Tukianza tu kwa majina, unajihisi namna gani?
Kwa majina ni Rose Maiyo. Si tumefurahi. Tumesindikiza mtoto yetu. Tunamtakia heri na baraka.
Haya, asante sana. Haya.
Hatuna la kusema.
Mpenzi mtazamaji, ilivyo tu ni kwamba tumeweza kumaliza ile hatua ya kwanza tukiwa ndani ya kanisa, na hapa tumeweza kutoka tu nje sasa kwa labda kuanza safari tu na msafara kwenda kwa Kusherekea. Ni sasa ni hali ya kusherekea, na hapa niko tu na mama ambaye ameweza kushuhudia vile hali imekuweza kuwa hapo ndani ya kanisa, na labda kutujulisha tu majina yako, unaitwa nani na imekuwa kuaje na iko namna gani?
Jina langu naitwa Sara Bungei na hili ni kanisa langu na tumefurahia sherehe hii ya leo, imefana sana. Hasa pasta ameongea mambo ambaye inajenga familia zote, alafu kila kitu ambacho silipangwa simefana na kila kitu jambo ambalo ilikuwa imepangwa imeendelea vizuri. Bwana na bi harusi ambao wameunganishwa siku ya leo wamefurahi, na hasa kama sisi kanisa la Kuinet tunakaribisha bibi harusi katika hii kanisa letu, na tunashukuru kwa mambo yote ambayo yameendelea.
Nimeshukuru sana. Oh, hiyo ni vizuri sana tu. Ni mama ambaye ameweza kushuhudia harusi moja kwa moja tukiwa ndani ya kanisa, na sherehe imeanza tu hata mahali hapa. Ukitazama tu mpenzi mtazamaji, upande mwingine utaona tu watu ambao wameweza kuhudhuria sherehe hii wako na furaha sana, wanaweza kuimbia tu bibi harusi, wanamwimbia pale, na ukiona tu watu wako na furaha sana, kila mahali tu ni furaha tu. Katika harakati tu yaweza kupata vile mambo imeweza kuwa ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Wacha tu nikaweza kupata kutoka kwa mzee huyu. Tukianza tu kwa majina, mzee unaitwa nani?
Mimi ni Kenneth Cheruiyot.
Labda we unashiriki katika kanisa hili ama imekuwaje umefika mahali hapa siku ya leo?
Nashiriki kanisa hili lakini mbali, si hapa karibu. Mimi natoka Tinderet. Nashiriki kanisa huko Tinderet, mahali panaitwa Kapsoen, Ainamngetuny District.
Labda kwa kanisa lako pia huwa mnakuwa na sherehe kama hizi ama hapana?
Huwa tunayo lakini sio kawaida sana siku hizi. Lakini kanisa inajitahidi sana.
Wakati unasema siku hizi unamaanisha nini?
Nasema wakati wa leo vijana siku hizi wengi hawaoi kanisani.
Wanachukua njia ya mkato.
Wanachukua njia ya mkato.
Labda kwa vijana hao ambao wanachukua njia ya mkato unaweza waeleza nini kwa ushauri yako tu?
Naweza kueleza ya kwamba kanisa ni mahali pa furaha sana. Na pale Mungu ako ndio anakutanisha ndoa kama vile zama zile za Adamu na Hawa.
Sasa kwako, kwa kuona vijana wanachukua njia ya mkato, unaona ni vibaya sana.
Sana sana ni vibaya. Ni heri waje kanisani waweze kupewa huduma ya kanisa ya furaha nyingi mbele yake Bwana wetu Kristo.
Labda wewe kama unaweza kutueleza inaweza kuwa ni nini inafanya vijana wanachukua njia ya mkato?
Wengi sana wanasema ya kwamba hawana mahari. Wengi wanaona ndoa ya kanisa ni gharama. Na pengine walipatana na wachumba wao kwa njia ambayo kanisa hawakuweza kuhusishwa.
Na ukiangalia wakati wenu na wakati huu, hasa wakati maneno inaenda ikipatilika, labda ni nini imeweza kupatilika ikaweza kuleta mambo kama haya?
Mambo mengi ni mambo ya kama uchumi, ingine ni kama elimu. Pengine vijana kukutana shuleni, katika shule ya upili ama katika vyuo vikuu, wanaweza kukutana pale na wanaweza kuchukua njia ya mkato.
Oh, wale wanakutana shuleni wanachukua sana njia ya mkato. Sasa ungewasihi tu wasichukue njia ya mkato.
Wasichukue njia ya mkato kwa sababu hata kule shuleni kuna makanisa. Kwa hivyo wakiwa shuleni waweze kuingia kanisa, na siku hizi kuna chaplain, kuna kanisa iko mahali pote siku hizi.
Okay. Nimeshukuru tu kwa wewe kuchukua muda wako na kuongea na mimi hapa, tukiwa katika tu kaunti hii ya Uasin Gishu, kanisa ni Kuinet SDA Church ambalo ni kanisa nzuri sana. Mpenzi mtazamaji, imekuwa tu ni mahojiano ya moja kwa moja na mzee huyu ambaye ameweza kutueleza. Umeweza kusikia vile mambo yalivyo mahala hapa, na inakuwa tu ni vizuri. Kama nitapata nafasi ya kuongea na mtu mwingine, tutakuwa nafanya tu hivyo.
Itakuja siku
Wakati wanaendelea kuimba tu, wakati wanaendelea kuimba tu,
siku za mvua.
Leo hii Tuna furaha isiyo kifani kwa kuweza kukaribishwa kwa siku ya kipekee ya harusi ya wapendwa wetu Isaac na Sylvia.
wako na furaha sana. vizuri sana
Siku ya kipekee ambapo wamefanya uamuzi wa kipekee wa kuwa mume na mke na kuanza familia
mpya. Cha kushangaza, wamesema ya kwamba wameweza kujiunga na hii kwaya yenu.
Tunawakaribisha Kwaya hii ina furaha tele kuweza kukaribisha familia hii katika maisha ya jamii.
sana.
Kwaya hii inaitwa Reapers Choir, na wote walioko hapa ni familia. Wote ni familia na wanasema karibuni, karibuni katika maisha ya jamii. Mungu awaongoze na nyumba yenu itakuwa ya baraka tele.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Hatusemi hakuna matatizo, lakini Mungu atawapa uwezo wa kuweza kufaulu.
Asante sana.
Mbarikiwe.
Kwa niaba tu ya Dr. LJ Media, mimi pia nasema asanteni sana kwa uimbaji wenu.
Mungu atukuzwe.
Amina. Asante sana.
Mbele akiu